Latafsiriwa kuwa kondoo mwanamke, kondoo wa kike Eve. Sasa kama kondoo wa kike, niliwaambia na ujumbe mgumu, kama kondoo wa kike mama anavyowalilia wanawe, ndivyo Raheli analilia mtoto. Sasa kuna picha ya watu watatu. Ya kwanza ni Yesu akililia kanisa lake. Yesu alipopaa mbinguni, anasema kwamba ameketi kuume kwa Bwana. Yeye anatuombea kule kwa sala, akitulilia sisi kondoo wake. Kama Raheli alivyolia, akalia akiopenda kumwokoa mwanawe, lakini akafa yeye. Yesu naye vile vile alitulilia msalabani, akasema tetelestai, it is finished, imekwisha. Akalipa deni la dhambi ili sisi tupate kuishi, kama Raheli alivyoaga, lakini Benjamin akaishi. Naye Yesu amekufa msalabani ili na sisi tupate kuishi, kwa sababu yeye ni mchungaji. Picha ya tatu ni ya mchungaji. Mchungaji, Biblia inasema nitampiga mchungaji na kondoo watatawanyika. Raheli analilia wanawe, ni kama mchungaji wa kondoo. Na tatu ni mchungaji kama mimi mchungaji navyowalilia ninyi. Hamtoelewa majonzi, kufunga na kufunga nikiwalilia, kwa sababu huu ndio mwito wangu. Mungu ameniita, amenitenganisha niwalilie. Nalilia kanisa, napoona tulivyotawanyika, napoona jinsi shetani amejaribu kuua kanisa, lakini kanisa la Mungu litasimama, kwa sababu Yesu alisema katika Mathayo 16, nitalijenga kanisa langu. Kanisa ni la Mungu, sio la mchungaji, sio kanisa la mwenyekiti, sio kanisa la mtu yeyote. Kanisa ni la Yesu na Yesu ndiye anayelijengeleza. Sisi ni mimi namtumikia Yesu, namtumikia usiku mzima sijalala kwa sababu ya ujumbe huu. Nimeutoa kule LifeNet na utoa tena hapa. Ni ujumbe mgumu, miezi miwili sasa kumetolewa amri Amerika, sio sheria, amri kwamba kila mtu lazima apate chanjo ili afanye kazi ya serikali. Na isitoshe hata wamekuja kwa walimu New York na California na kwingineko, hata wamekuja sasa kwa watoto. Itakuwa sasa ni amri, mtoto hawezi kwenda shule, bali ni haki yake kupata elimu. Huwezi kwenda hata hapa wapi kwa sababu huna chanjo. Je, wale ambao imani yao haiwaruhusu chanjo? Na katika badilisho la sheria, First Amendment, amendment ni badilisho, mama marekebisho, nasema kwamba wewe una uhuru wa kuchagua, una uhuru wa kuabudu. Na katika First Amendment nasema kwamba Congress haina idhini kutoa sheria zinazofunga ama kwenda kinyume cha dini. Wapendwa, kama Biden ni mdemokrasia, wanao demokrat wanaosema kwamba kila mtu ana uhuru wa kuoa yeyote anayempenda hata shoga, basi mbona wanasema hakuna uhuru walio na imani ya kuabudu Yesu? Contradiction, ubatili. Wapendwa, tusimame kama kanisa, tuje pamoja, tusimame. Na wamegundua kwamba kanisa tuna hofu, tuna woga, na woga sio karama ya Roho Mtakatifu, kwa maana Mungu hajatupa roho wa woga, ametupa roho wa ujasiri na upendo. Tupendane wapendwa, tupendane katika jina la Yesu, tupendane wapendwa. Kama una chanjo, kama hauna chanjo, tusigawanyike kwa sababu ya chanjo. Chanjo ni nini? Si utakunya ikwende katika jina la Yesu. Damu ya Yesu inatakasa, damu ya Yesu inasafisha. Sio chanjo inayotulinda, ni damu ya Yesu inayotulinda. Sio Penda mwisho, kwa sababu Biblia inasema Raheli alililie watoto wake. Biblia inasema katika Yoeli 2 kwamba muite mkutano, muite mkutano, watu hudumu wa madhabahu wamlilie Mungu, wavae magunia wamlilie Mungu, wakuu wa vijiji na wazee waje kwenye madhabahu wamlilie Mungu, kanisa lote limlilie Mungu. Ni kwa sababu Mungu anashuka, Mungu atasikia, Mungu aliye juu atatusikia na ataondoa tauni hili la COVID, ataondoa kifo katika jina la Yesu, na kanisa litakuwa kanisa tena. Amina, amina. Mstari wa 15 Biblia inasema pale katika Yeremia 31 kwamba Raheli alilia, alikuwa na majonzi, sauti kuu ikasikika. Kanisa lirudi kwenye maombi, lirudi kwenye kumlilia Yesu, sio kubarikiwa tu, lakini turudi kwenye madhabahu tumlilie Yesu ili Mungu ashuke. Katika Yohana 4, Matendo ya Mitume 4, walipolia kukatingisa, naye Mungu akashuka, wakajazwa na Roho Mtakatifu. Ibada ni nyinyi, ibada ni sisi, tumlilie Mungu aliye hai na yote yatapita. Raheli akakataa kufarijiwa. Utanifariji nini na hiyo jab, hiyo sindano hainifariji kabisa, kwa sababu hata waliopata chanjo wanapata COVID tena. Sasa wamesema tena lazima tuwe na booster. Sasa mwili wangu utakuwa ni pipa ya takataka, kila miezi 3 naenda kupata chanjo, naenda kupata chanjo. Mungu atusaidie. Kanisa tuwe pamoja, kanisa tumlilie Mungu. Mstari wa 16 anasema kwamba mimi nitalipisha kisasi, mimi nitakuja na zawadi yangu. Tunapomlilia Mungu atashuka na vipawa na zawadi, atatutimizia. Na mstari wa 17 anasema lipo tumaini, wanao watarudi, watarudi. Shetani alipanga, wakapanga na Waamerika, wakapanga Wuhan, wakaleta hii janga la corona, lakini Mungu anasema lipo tumaini, lipo tumaini. Tuliikemea hapa hapa, tumeikemea na Wakristo wameendelea kuikemea, na itaondoka katika jina la Yesu. Tuishi tena. Kanisa la Yesu, sikizeni. COVID ni wakati mzuri wa kanisa kurejea na kujielewa tena. Biblia inasema mwana mpotevu alipokuja kwa fahamu zake, when he came back to his senses, akasema ni watenda kazi, ni watumishi wangapi wa baba wanakula na kusaza, na mimi nala na shiriki na nguruwe. Wapendwa, wakati wa COVID tumrudie Yesu. Yesu ni Mungu aliye hai, ana uwezo wa kutuokoa. Aliyetuokoa atatupigania, atatushindania, ataweza, anaweza Mungu. Amen.
Mungu, asante. Bariki wote waliokutolea. Bariki mioyo mikunjufu Bwana, umesema utaibariki. Tumetoa kwa hiari. Mungu, wengine hatuna chochote cha kukutolea. Mungu tubariki na tupe nia na shauku ya kutoa. Mungu, nyumba yako isikose mkate, kazi yako isije ikakoma ama kuzorota. Wewe ni Mungu, tupiganie Bwana. Wengine wametoa wakisali, na kuna sala Bwana na wana Bwana na toleo hili. Mungu bariki hiyo sala na uijali. Wewe ni Mungu, jidhihirishe Bwana kwa ishara na miujiza. Amen. Nyosha mkono tupokee. Haya ni maneno ya Mungu mwenyewe katika Kumbukumbu la Torati 7 mstari wa 12 hadi 15. Pokea. Bwana Mungu wako atakutimizia agano na rehema aliyokupa wewe pamoja na baba zako, naye atakupenda na kukubarikia na kukuongezea. Tena ataubarikia uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako, nafaka zako na divai yako na mafuta yako, maongeo ya ng'ombe zako na wadogo wa kondoo zako, katika nchi aliyowapia baba zako kuwa atakupa. Sikiza mpendwa, utabarikiwa kuliko mataifa yote. Sema amina. Hakutakuwa na mtu mume wala mke aliyetasa kati yenu. Sema amina. Wala kati ya wanyama wenu na mifugo yenu. Sema amen. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Narudia. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Narudia mara ya tatu. Na Bwana Mungu atakuondolea ugonjwa wote. Wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri ama Uchina. Narudia. Na Bwana atakuondolea ugonjwa wote, wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, Uchina au kuzimu ama Amerika. Lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Asante Bwana, tumepokea, tumesadiki, tumeamini. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Nakaribisha matangazo.
Bwana asifiwe. Tunapenda kuwashukuru wote mliopata nafasi Jumapili ya leo ya tarehe 10 mwezi wa 10 kuingia nyumbani mwa Bwana, na wale mliopo mtandaoni, Mungu awabariki sana. Kwa mtandao kidogo ulikuwa nasumbua leo sauti, tunaomba samahani kwa hilo, lakini tutarusha YouTube baadaye. Ile recording tutaweka kwenye YouTube. Kwa hiyo wale ambao hamkupata nafasi nzuri ya kusikiliza kwenye Facebook, tafadhali mtembelee kwenye YouTube, na vile vile tutaiweka kwenye Facebook ya YouTube. Kwa Nafikiri wote waliopo huku ni wenyeji. Basi tunawakaribisha tena Jumapili ijayo saa 7 mchana hapa hapa kanisa Getsemani. Napenda kumshukuru Dish kwa mahubiri. Tarajia kwamba kila mmoja wetu amebarikiwa, binafsi amebarikiwa. Mungu azidi kubariki katika utumishi wake. Nafikiri ndio Jumapili ijayo kuna Mkristo mwenzetu atamtolea Mungu shukrani ya pekee. Angependa washarika tumshiriki, tumsindikize na vile vile tumweke katika maombi. Kwa wale tulioko kwenye mitandao, tumesikia jana timu yetu ya watoto ya IYK imefanya vizuri, imewafunga timu nyingine 5-0. Mungu azidi kubariki vipaji vya watoto wetu na walimu ambao wanafanya kazi nzuri na kubwa katika kuwaweka watoto wetu active na vile vile kuwafikisha kwenye level ya juu. Mungu azidi kuwabariki. Basi hapa ni mwisho wa matangazo na Mungu awabariki. Kama nilivyosema, karibuni tena Jumapili ijayo.